Mnamkumbuka siku ile Waziri Mkuu alisema nini? Alisema hapa pana orodha ya wahanga, mnakumbuka? Sasa wale ndio wanaokusudiwa kwanza. Jamani, kuna watu wampoteza kila kitu, poteza nyumba, poteza chakula, shamba, yani hana hata pa kuegamia. Sasa hiki chakula kwa sababu huyu bwana huyu analeta chakula maximum kama hivi leo tumeleta sasa hivi ukiongeza chakula inabidi mpunguze watu. Kwa hiyo hapa tumeleta kilo 800. Sasa kilo 800 sio nyingi, lakini kwa watu waliokuwepo wakigawana kidogo kidogo wakaweka na undugu mbele na mapenzi mbele, kitawasaidia. Lakini hii hatuwezi kuileta kila siku. Kwa hiyo tukileta kama hivi leo na jana, maana yake anatakiwa bwana aondoke akimbie huko maeneo mengine ya Tanzania, labda baada ya kama wiki moja hivi. Dua yetu tunamwomba Mwenyezi Mungu atupunguzie maji ili tuweze kuja kwa usafiri mwingine. Sasa pale ngoja nikawaombe wanajeshi watusaidie kama wanaweza kuvusha hata gari moja, maana huyu kumpata kila siku anaweza kuwa shida. Lakini kupata gari moja kama tipa hivi au nini likavushwa kwa utaratibu wa kijeshi pale, likabaki upande huu, ili sasa tu tunavushia chakula pale Mpanga, tunaleta huku, kinapakiwa, kinapandishwa huku juu, kinaweza ikawa utaratibu. Sasa chakula hatujakosa, Watanzania wengi sana wametuchangia chakula kwa sasa hivi. Tuna mchele wa kutosha, tuna unga, tuna maharage, tuna katoni za maji. Baadaye wataleta hawa mabwana maji. Maji yale tumeleta kwa ajili ya haswa wakina mama na watoto watoto wachanga, uwezo wao wa kuhimili maradhi ni mdogo sana. Kwa hiyo tumeleta yale maji kwa ajili ya maeneo ambayo wakina mama wanashindwa kuchemsha maji au nini, wakachanganya yale maji ambayo ni ya chupa. Kwa hiyo tutaleta kama katoni 15. Sawa eh? Tutaniletea katoni kama katoni 20. Lakini nakuombeni sana hizo katoni 20 kwa ajili ya kama hivyo matumizi, labda kama kuna huduma ya afya au kama wakina mama hivi kwa ajili ya watoto. Ukiwaweka watoto wakinywa maji ambayo hayana sio masafi sana na kuchemsha ni tabu, inaweza ikawa shida kidogo, sio nzuri, lakini ni msiba wa watu wote, Pwani, Mbeya, Njombe. Kwa hiyo naomba tuvumiliane, lakini nimekuja kuwaona, nimeleta salamu za Mheshimiwa Rais. Anawapa pole, lakini pia anawashukuru kwa subira yenu, na ametuma salamu nilete kwenu nikuambieni kwamba yupo pamoja na nyinyi, na mimi kama mwakilishi wake katika mkoa wa Morogoro nimefika kuwaona leo siku ya Muungano. Nawatakia heri ya Muungano, lakini pia nawapa pole, lakini muelewe tu kwamba yupo hapa mkurugenzi wa halmashauri, mnamfahamu. Yeye anatakiwa kuwa anaratibu shughuli hizi pamoja na mkuu wa wilaya.
Leo tupo hapa ikiwa ni operation ya awamu ya pili ya upelekaji wa vifaa vya msaada ambao ni chakula mbalimbali ikiwemo mchele, maharage, sukari na unga katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mlimba. Na chakula hichi kinatoka hapa tunakipeleka kata ya Masagati na kata ya Utengule. Maeneo hayo mawili ndiyo yameathirika sana, ambapo tuna jumla ya waathirika wa maafa katika hizo kata 1900. Zoezi la upelekaji wa chakula limeanza jana. Tunatumia njia ya anga kwa kutumia chombo chetu cha helikopta, na jana tumefanikiwa kupeleka tani 3.3, ni kilo 3300 ya chakula, na leo hii pia tunaendelea na siku ya pili na tunatarajia kupeleka zaidi ya tani 3. Maana yake tunaweza kupeleka zaidi ya tani 3 kutokana na hali ya hewa ya mvua. Ikituruhusu ikiwa kuzuri angani, basi tunaweza kupeleka zaidi ya tani 3.
Kwa kweli, awali ya yote napenda kutoa shukrani, naona mengi wameongea wenzangu. Kwa ujio wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante, asante sana pamoja na safu yako nzima. Na pia napenda kumshukuru Mama Samia kwa jitihada alizofanya kutupatia chakula wana Masagati. Kingine nitaka niseme upande wa sisi wa kina mama. Kiujumla Taweta tuna changamoto na kituo cha afya. Kwa mfano kwa sasa barabara zimekatika. Wamama wajawazito ghafla anataka kajifungue pale juu, tatizo likimkumba anatakiwa akimbizwe Mlimba au Ifakara. Barabara zimekatika, kituo cha afya ndio kama hivyo. Labda niseme kwa mfano hapa kwetu tofali tunazo, hela kwenye akaunti yetu ipo. Sasa sielewi nini kinachosababisha tujenge kituo cha afya.